So by that time turudie siku mingi zilizopita nyuma. Tunakumbuka kuna siku WCB aliwahi kuposti mkataba kwamba kuna msanii mpya tayari amekwisha msaini. Pale onekana mwanasheria pamoja na mkataba, ile agreement. Lakini watu hawakuweza kujua ni msanii gani ambaye Wasafi wanaenda kumtambulisha. Zimepita siku nyingi sana na kipindi kirefu sana kimekatika, watu mpaka wakaanza kusahau. Sasa taarifa ambazo sasa hivi zinazagaa, umeelewa? Taarifa ambazo wapenda burudani wameziokota sasa hivi ni kwamba msanii yule ambaye alisaini ule mkataba bwana ni mshikaji mmoja mkali sana. Umeona bwana, ni mtaalamu sana wa kuimba hizi ngoma za R&B, miongoni mwa wasanii ambao ni full package. Ni kipaji ambacho mimi mwenyewe ningeshangaa kwamba Wasafi walikuwa hawakioni. Umeona bwana, mshikaji bwana anaitwa Trezor, ni miongoni mwa wasanii ambao wanajua, umeelewa? Nadhani sio jina geni, ni miongoni mwa wasanii ambao kazi zao ni nzuri. Sasa za ndani kabisa ya kwamba Trezor bwana ndio msanii ambaye alisaini ule mkataba. Umeona bwana, licha ya watu kupiga tu picha ule mkataba na akaonekana mwanasheria pale, watu wakawa wanajiuliza huyu ni nani? Finally bwana, mwaka 2026 vitu havijifichi bwana. Trezor bwana ni msanii ambaye ndio alisaini ule mkataba, kitu ambacho kinasubiria sasa hivi. Tunafahamu kwamba Wasafi ni miongoni mwa record label kubwa sana hapa East Africa na Africa kwa ujumla, na wana process zao, umeona bwana, progress zao za kumtambulisha msanii wao mpya. Tunakumbuka D-Voice wakati anatambulishwa pale Wasafi WCB walimtengenezea mazingira ya kuja na kitu kama EP hivi, si unajua eh? Ikafanyika launch, umeona bwana, shughuli ikawa kubwa kabisa, watu tukafahamu kwamba D-Voice ni ndani ya bendera za Wasafi, ndani ya HQ za Wasafi Record. Sasa hata kwa Trezor huyu, kwa sababu ni kipindi kirefu sana, kwa nini tangu ule mkataba usainiwe, kwa nini hajaweza kumtambulisha? Kwa nini akikuwa kipindi kile wakati mkataba ule tayari umeshakamilika? Jibu ni kwamba Wasafi wana protocol zao, unaelewa? Kuna jambo huenda wanalipika maandalizi ili wakija kumintroduce mbele ya vyombo vya habari basi awe amekamilika, umeelewa eh? Huenda ana album ama ana EP tayari ambayo amekwisha rekodi. Of course kwangu mimi Trezor ni miongoni mwa wasanii ambao wana deserve kabisa kuwa pale katika HQ za record label ya Wasafi, kwa sababu kama nilivyokuambia hapo awali, Trezor ni miongoni mwa kipaji ambacho tumebarikiwa hapa Tanzania na East Africa, lakini sio East Africa tu, hata kwa bara zima la Afrika ni miongoni mwa wasanii ambao kazi zao zimenyooka, umeelewa? So Wasafi scouting yao ipo vizuri, umeelewa? Kuna kipindi zilisambaa habari, umeona bwana, kuna mshindi wa BSS bwana wewe, kitu cha kwamba watu ndio walihisi kwamba yeye ndo amesainiwa pale Wasafi. Watu wengi sana baada ya mshikaji kuchukua pale ushindi katika mashindano ya Bongo Star Search. Sasa watu wakasema kwamba yule dogo, umeona bwana, huenda ndo Wasafi ameamua kumchukua kwa sababu final hata pale Bigi alikuwepo Diamond, umeona bwana, watu walidesi hivyo walihisi. Lakini yote kwa yote kwamba habari mpya hapa mjini kwamba Trezor bwana, mtaalamu kabisa wa R&B, kwamba soon tu jambo linaenda kuwa transparent, jambo linaenda kuwa aware, kila mtu atafahamu. Si unajua hizi ni habari ambazo hata mimi nilivyozipokea nilitabasamu kwa sababu ana deserve. Si unajua kuna watu wanapata nafasi za kwenda sehemu fulani, unaona kabisa huyu akustahili mbona kuwa pale, umeona bwana, huyu akustahili kuwa pale. Wengi wanasema kwamba ni masuala mazima ya connection, si unajua eh? Yes, lakini kwangu mimi nilivyosikia tu Trezor bwana, soon tu jambo linaenda kuwa official, umeona bwana, Watanzania wampokee kwa sababu jamaa anajua. Ukitaka uamini hichi ninachokisema, basi jaribu kufuatilia kazi za Trezor pale. Umeona bwana, ni miongoni mwa wasanii wakali sana ambao tumebarikiwa hapa Tanzania, East Africa na bara la Afrika kwa ujumla. Umeona bwana, so Huenda mipango labda ikisha Ramadhani, umeona bwana, kwa sababu ni mwezi ambao hauna heka heka. Huenda ikisha Ramadhani basi michakato mingine itafuata. Umeona bwana, kwa Trezor kuweza kuwekwa official kama msanii mpya katika record label kubwa kabisa hapa Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla, kuambatana pale na Dvoice na Zuchu. Umeelewa bwana? Yaani nawaza sana ni hapa Dvoice, hapa Trezor, umeona bwana? Hapa unamkuta mwanadada Zuchu, Mswahili kabisa huyo. Hebu ile combination unaionaje? Umeelewa? Yaani inakuwa ni combination fulani ambayo iliwahi kutengenezwa kipindi cha nyuma. Kipindi hicho cha kina Mbosso, Lava Lava, Rich Mavoko, umeona bwana? Harmonize, WCB ilikuwa ya moto sana. Ndio kitu ambacho sasa hivi kinasukwa, generation mpya inakuja. Umeona bwana, generation ambayo Diamond anakaa anaangalia. Nafahamu Diamond ni miongoni mwa watu ambao anaujua muziki na jicho lake lilikuwa sahihi kwa mshikaji, kwa sababu Trezor anajua sana kuimba. Of course, tusubiri Ramadhani kisha labda kuna kitu kingine kitakuja, ila ule mkataba uliosainiwa ni Trezor ambaye ndo anahusika, ndio msanii ambaye atakuwepo pale katika HQ za record label za Wasafi. Of course, mimi naitwa Bi Mswati Msafi, nyuma ya kamera ni director Jokes, na hapa kuna round up. Tulikuwa tunapita na issue hapa ya Trezor ambayo ilipita kitambo sana ule mkataba tangu upigwe picha, umeona bwana, watu wakawa wanajiuliza ni nani, lakini the end of the time mambo yanaenda kuwa wazi na tayari vitu vishaanza kuvuja. Of course, subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili uweze kupata zile habari zote za kiburudani kutoka hapa ndani ya mipaka ya Tanzania, ndani ya mipaka ya Mama Samia na East Africa kwa ujumla na Afrika na duniani kote. Until next time,